Wakazi wa Majengo eneo bunge la Mvita wameghadhabishwa na hatua ya Wizara ya Afya kaunti ya Mombasa kugeuza kituo cha afya cha Mvita kuwa kituo cha kuwaweka wagonjwa walioathirika na ugonjwa wa COVID-19. Akizungumza na Al Shifaa TV, mmoja wa wakazi hao maarufu kama Mama Ambasa ameeleza kuwa zahanati hiyo ilijengwa tangu enzi za aliyekuwa rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta kwa manufaa ya kuwasaidia wanawake wajawazito.
Nani Mzee Jomo Kenyatta, tukiwa bado tukiwa tu wasichana, na mwenyewe waliyekuwa mbunge wa Mvita Najib Balala akatukua nafasi akaiongezea kuweka kina mama pale kujifungulia, kwa sababu wanawake wengi tulikuwa tupate nafasi kwenda kujifungua. Leo ina COVID-19 ambalo ni janga kubwa katika ulimwengu, na hapa kuna majumba, na nataka serikali yenyewe ije ione tutazungumzia nini, sio tutazungumzia maneno ya kutunga. Kuna watoto wetu wacheza mpira hapa. At the end of the day huwezi kumzuia mtoto. Mtoto akiingia hapo ndani, na hapo kuna watu ambao wamelazwa kwa sababu ya hiyo COVID-19, huone kama tutakuwa wale maradhi bila sisi kusema, tutasemewa na nani? Maana ikiwa ni wabunge wetu wa Mombasa hawasemi, wala hatuna wabunge, twajililia wenyewe, twajitetea wenyewe. Kama hivi sasa mbunge amesema apigie wale mamidia simu kuwa wasije kuchukua ripoti yetu sisi, na sisi tutalalamika. Kwa hiyo sisi tunasema hapa, Dr. Shikeli, we are telling you we don't want. I'm repeating this word again. I'm repeating this word again. Dr. Shikeli, we are saying Mvita no. Hatutaki.
Vilevile, Zahra Murbe amekosoa hatua hiyo na kusema kuwa zahanati hiyo iko katikati mwa makazi ya wengi, pamoja na kuwa eneo hilo lina shule mbili za chekechea, tatu za msingi na mbili za upili ambazo kwa sasa baadhi yao wanaendelea na masomo. Hivyo basi hatua hiyo itahatarisha afya wanafunzi hao, huku akitoa mfano wake kushuhudia mmoja wa wahudumu wa afya kutupa pamozi au gloves zilizotumika kuchukua vipimo vya COVID-19 kiholela.
Mpaka nikaleta nikaita sister. Hawa watu wa sijui PhD nini, alitoa gloves akatupa pale mbele, ametoka kupima mtu wa corona, mashahidi wako, picha iko kwa nani, sister in charge. Alipomaliza akaitupa pale. Mtoto leo akipita atafikiri ni nini? Atafikiri ni kitu ya kuchezea, atachukua na yeye pia avae waanze kucheza hapo hivyo. Kwa hivyo pili, hapa ni industrial area, hii yote ni magereji. Hapa tunatoka mahali tofauti tofauti. Leo hii na mtu achukue hapa maradhi apeleke nyumbani, si ndio tutazidi kuisambaratisha ugonjwa uno, eh? Jamanini, Abdulswamad, Women Rep, MCA hatujawaona tangu tumewapatia kura. Angalau wangesimama na sisi kidete. Wote hakuna, hakuna hata mmoja. Changamwe Badi alikataa. Alikataa kabisa, alisimama na watu wake. Then nyinyi kesho ndo tutaona mkianza hapa mkisema tunataka kura, tunataka kura, I don't know what, I don't know what. Hatutaki hiyo unless hii kitu itoke hapa. Hina kitu hatuitaki, tumesimama na msimamo mmoja.
Naumia, lakini mimi pia sipendi hao watu waletwe hapa, sababu pia kuna skuli hapa, kuna garage hapa, kuna watoto wetu pia cheza mtaani hapa. Alafu pia sitoshe pia hapa kuna ukuta, pia sitaki ukuta. Kama vipi apeleke mbele mbele, tafuta maskani nyingine. Na kama ni mbunge amesema vitu kama hivyo na ubunge wake hatumpi kura.
Hata hivyo, Lai Hamisi ameeleza kuwa kubadilishwa kwa zahanati hiyo kutahatarisha wakazi na wagonjwa kwa jumla pamoja na wale wanaotegemea kupata huduma muhimu kutoka katika kituo hicho, kama anavyounga mkono Salim Abdalla Mbarak.
Sisi hapa ni wakazi kutoka Mvita, mtaa unaitwa Wireless. Hii hospitali ya Mvita Clinic ilijengwa na Waziri Najib Balala hususa kwa wanawake kujifungua. Alipanua hii hospitali.
Hapo Dr. Shikeli ukaja ukatuelekea rehab center hapa. Within one month watoto 100 wamevuta unga. Watoto 100 wamevuta unga. Tumepata kazi ngumu sana kuelimisha watoto kusudi unga. Sasa hivi hatujamaliza hapa, alhamdulillah, wagonjwa wa corona hatuna kwa hii wireless. Hii ni airborne disease na hii hospitali haiko mbali kwa residential area. Pili, hii hospitali kuna 3 nursery schools hapa, kuna 3 primary schools, kuna 2 secondary schools. Watoto wote wanapita kupitia hapa. Je, Mutahi Kagwe tusaidie, huu Shikeli anatutakia sisi kufa ama anatutakia jambo gani? Sisi hatujakataa ajenge mahali pa patients COVID wenda wakakae, lakini kitu tunapinga ni kuweka COVID patients kwa hii hospitali ya Mvita Clinic. Sehemu nyingine ambayo iko ni railway. Railway hospitali haina, haitumiki na haitumiki. Anunue container aweke COVID patients kwa railway kule, lakini si hapa katika jiji letu la Wireless. Sisi tuna wazee, tuna watoto, na sisi hatuna geti ya kufungia watoto. Watoto wetu wanaranga, wakienda skuli, wakienda kucheza mpira, wanapita. Yeye wenyewe watoto wenyewe wanashare mask. Hizi anakuja kutumaliza kijiji kizima. Hapa hatutakubali.
Nimeelekea Majengo Primary School. Toka hii skuli ifunguliwe sijaona protection yoyote kwa watoto kufanyika pale. Hakuna dawa, watoto maskini wanaingia skuli bila mabarakoa haya, hakuna mambo ya kuosha mikono, hakuna lolote. Kwa hivyo kwa kifupi, sisi twalindwa na Mungu, hatulindwi na gavana wala na mbunge wala na Uhuru wala na nani. Sisi twajilinda wenyewe. Wao sasa washughulike na BBI sijui bibi nini, na hii yote nkula pesa. Sisi hatuogopi pesa, ni yetu sisi ni raia. Na sisi ndio tumewapa wao kazi, na ikiwa wao wamefeli kufanya kazi, tutawachagua watu wengine, wao hawatufai, washughulike na BBI. Period.
Tuna historia ya hii hospitali yetu tangu kuja kujengwa na kufunguliwa na mheshimiwa wetu wa kwanza marehemu Mzee Kenyatta 1969. Hospitali hii ikawa inahudumia paka kina Dokta Omolo alikuwa kwa Mjaluo na bibi wa Kizungu ndo alikuwa kwa dokta mkubwa, na hilo eneo lote hilo ambalo limepaki magari lilikuwa ni eneo la madaktari kupaki magari na kila kitu na nini. Mheshimiwa Balala naye akaja kutusaidia kuweka hii clinic kwa sababu ya mama zetu wa huu mtaa, maana mahospitali mengine watu pesa ni nyingi, lakini tulishukuru sana hapa kuwa pesa ni kidogo. Ushaona ndugu zangu, ile Chuda clinic haikujengwa mbele ya hii, nao ya kesha na kila kitu. Mwisho akaja akatuletea watu wa maunga hapa. Sasa wamezunguka bila kukusanyisha watu wa area hii kuhusu habari ya corona, tena wameleta watu wa corona, na corona ni hewa na iko karibu na ya sisi, na kila kikaa Mvita imezidi. Sasa kitu hicho sisi twasema hatuna haja nacho madamu hatukushirikishwa, wala hatulaumu watu wa juu wa bara, twalaumu wabunge wetu, magavana na nini ndio ambao hawana umoja. Hii ya Balala alivyokuwa atakaijenga, wao walitia mbinu isijengwe. Kwa hivyo kitu hichi sisi hatukitaki, hatukushirikishwa wala nini.
Juhudi zetu za kumpata waziri wa afya kaunti ya Mombasa Hazel Koitaba hazikufua dafu, huku mbunge wa eneo hilo Abdulswamad Sharif Nassir kuahidi kulifuatilia swala hilo kwa ukaribu ili kusikiza vilio vya wananchi. Huku wimbi la pili la maradhi ya COVID-19 likiwa linashuhudiwa kote katika taifa la Kenya, mojawapo ya mikakati ikiwemo kuweka katika vituo vitakavyoweka wagonjwa wa COVID-19. Lakini swali ambalo ama tatizo ambalo limeweza kuonekana hasa katika mtaa uno wa Majengo Red Star katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni kwamba wakaaji wa eneo hili wamepinga vikali suala zima la kuletewa wagonjwa wa COVID-19 katika taasisi ambayo ipo hapa nyuma yangu ya kliniki ya Mvita. Masuala mengi wameweza kuyadokezea, ikiwemo masuala mazima ya kwamba eneo hili ni mahali ambapo wakazi wapo kwa wingi sana ama kwa idadi kubwa, hivyo basi haitakuwa sawa wagonjwa kama wale kuweza kuwekwa katika eneo hili na kutangamana na wengine. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.